Unaweza kusema ni shangwe ndiyo imetawala katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi baada ya dakika za majeruhi, dakika za nyongeza, bao la Abasi Athmani likitosha kuipa ushindi Tabora United wa magoli 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Pengine wengi walidhani mechi imeisha 1-1, lakini dakika za majeruhi kabisa Abasi anafunga goli ambalo linaipatia Tabora United pointi muhimu na hivyo kufikisha alama 8 katika mbio zile za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tabora United walipata bao la kwanza kupitia kwa mchezaji wao Eric Okutu ambaye alifunga kwa penalty dakika ya 50, wakati dakika ya pili tu ya mchezo Dodoma Jiji walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia makosa ambayo yalifanyika na mabeki wa timu ya Tabora United, na hivyo wakaandikisha bao dakika za mwanzoni kabisa dakika ya pili, lakini baadaye wakasawazisha Tabora United kupitia kwa Eric Okutu, na dakika za mwisho kabisa Abbas Athmani anafunga bao na wanaondoka na alama tatu muhimu. Baada ya ushindi huo tunazungumza na makocha wasaidizi wa timu zote mbili kwa maana ya Kasim Liogope wa timu ya Dodoma Jiji pamoja na Bernard Fabian wa Tabora United.
Tulijaribu kufanya kila ambacho tunastahili kufanya kuhakikisha tunaweza kupata matokeo. Tulipambana kwa ajili ya kupata matokeo, lakini the game tuliona Tabora ni timu ambayo inajijenga, sio kwamba ni timu ambayo inatisha sana, hapana. Tulifanikiwa kuwadhibiti ndani ya uwanja. Obvious, the way game ilivyokuwa inachezwa, tutengeneza nafasi kuona namna gani ubora wao uko. Of course, wana fullback wa kushoto is good, winga namba 17 ni mzuri, tulijaribu kumdhibiti ili asitengeneze nafasi. Kipindi cha kwanza tukafanikiwa tukapata goli, tukawa block katikati. Of course walirudi baada ya kutafuta goli. Nafikiri goli la kwanza la kusawazisha lao ni kama liliweza kututoa mchezoni, na kuna matukio mengi ambayo walikuwa wanajaribu kututoa katika mchezo, lakini sisi ni wakomavu, tumejaribu kupambana, tumecheza kwa uwezo wetu. Mwisho wa siku game imeisha. Hayo mengine
Mwalimu, kwa goli ambalo umeweza kulipata wewe, ni wapi ambapo ulikuwa bora, lakini magoli mawili ambayo umeweza kuruhusu wapi?
sisi tulikuwa bora sehemu zote, nyinyi mlikuwa uwanjani mmeangalia mpira. Kwangu mimi kama mwalimu, mimi nimefanya kazi yangu ipasavyo. So matokeo ni sehemu ya mchezo, lakini mimi kwangu nafikiri nilikuwa bora sehemu zote. Sehemu yao ya mapungufu tulijaribu kuyadhibiti, lakini sehemu yetu sisi ya ubora tulijaribu kuboresha. Sehemu ambako walitukamata na sisi tulijaribu kutegua mitego yao. Mwisho wa siku mechi imeisha, of course game, tuna mechi nyingine tunacheza, tunarudi nyumbani, tunajipanga, tunaangalia namna gani sisi wakomavu kwenye ligi. Hivi hii ni hali ambayo ni kwa mikiki mikiki ya ligi kutokea ni hali ambayo ya kawaida. Sasa sisi tutarudi tutajipanga. Kikubwa sisi tunawekeza kwenye pitch basi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili mechi ilikuwa ngumu ngumu, lakini pia ilikuwa nzuri. Hii ndio maana halisi ya Premier League. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejipanga na plani zetu na wao pia wamekuja na plani zao, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata goli mbili, tumepata goli la pili dakika ya 90. Hii yote inamaanisha kwamba walichelewa kuingia mchezoni, na unapochelewa kuingia mchezoni kuna mambo mawili, lakini jambo kubwa kwamba unaweza ukasababisha matokeo ukafungwa. Kwa hiyo walifanya mistake wakapata goli, lakini mwisho wa siku tuliwaambia watulie. Nafikiri mmeona tukaendelea kucheza kwa plani yetu ile ile, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo.
Mbali na maelezo hayo kutoka kwa walimu wasaidizi wa timu zote mbili, lakini mashabiki wa Tabora United wameupokeaje ushindi huu kwa mara ya pili katika uwanja wao wa nyumbani? Tunazungumza nao. Kama shabiki wa Tabora United, ushindi huu umeupokeaje?
Yani kifupi kwa majina naitwa Kayombe Hamisi.
Anza kwa majina.
Ni MC hapa mjini. Na leo kifupi tuna furaha ya kutosha wana Tabora. Isobanya mwezi kuyombe kwa kumuki. Yani kifupi tumeinuka na Tabora nzima inaendelea kupata burudani leo kupitia mpira huu wa Dodoma Jiji na Tabora United Kitayose. Tumekwenda kufurahi. Kwanza watoto walitaka kutupa baridi kidogo, lakini watoto wakakataa, wakasema Dodoma Jiji tutawapatia mablanketi wananchi. Tumepata mablanketi, wakatufunika na masweta wakatupa, wakawachapa kamoja. Wakasema hapana, dakika ya mwisho ya majeruhi, dakika ya 51 tumekwenda kuandika historia nyingine ya kupata pointi 3 ambazo zenye uhakika na zimekwenda kuisababisha Kitayose kuendelea kudumu kwenye zile nafasi 5 za Super League Tanzania. Na niwaambie wana Tabora kupitia hili, hakikisheni tunaendelea kuisupport timu yetu ya nyumbani Tabora. Inaendelea kutuvisha nguo, Inaendelea kusababisha kama wewe uliyeko Dar es Salaam, Iringa na Mbeya, hakikisha unakuja kuendeleza ubora wa Tabora. Na sisi kama wa Tabora kuyombi finish. Wangewolia wangewoto nola mwiso.
Tupo na meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela. Naye pia ni miongoni mwa wadau wa michezo hapa mkoani Tabora na amekuwa karibu kuisapoti Tabora United. Meya, mchezo wa pili mnashinda nyumbani. Kwanza kikosi unakionaje?
Jambo la kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili nimshukuru sana nahodha wetu na kiongozi wetu Dr. Salha Buriani ambaye mkuu wetu wa mkoa. Lakini kwa upande wa timu yetu inaendelea kuimarika na ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Na kama mkoa, mkakati wetu ni kuhakikisha timu yetu mpaka msimu unaisha tunakuwa tatu bora. Na kama tulivyosema, Tabora yoyote atakayekanyaga lazima aumie, kwa sababu huu kama ni uwanja basi ni uwanja wa Chelsea, ni Stamford Bridge. Hapa ni machinjioni. Kila anayekanyaga Tabora lazima achinjwe na damu ibaki. Sisi watu wetu wa Tabora tunasema unapoingia Tabora ulambe asali kwa utaratibu. Ukilamba kilafi nyuki lazima wakuume. Kwa hiyo nyuki wameanza kuwauma, tutaendelea kushinda. Timu yetu ni nzuri, wananchi. Ndio maana timu ilikuwa inaitwa Kitayonsa, tukaamua tuiite Tabora United. Hii timu ni ya wananchi. Kila mwana Tabora ni lazima aipende timu yake, lazima tuisapoti, na ndio maana unaona siku ya mechi wana Tabora wote tuko uwanjani. Tutaendelea kushinda nyumbani, tutaendelea kushinda ugenini kwa sababu kikosi chetu kiko imara sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Haruna Masudi, ni afisa kutoka idara ya habari Tabora United. Mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli, ulikuwa ni tough lakini ulikuwa ni mgumu. Timu zote zimecheza vizuri kwa kushambuliana kwa nidhamu ya hali ya juu. Dodoma Jiji walianza kwa tempo ya juu kidogo, wakati Tabora United tulikuwa tukiwasoma, wakaweza kupata goli la mapema dakika ya 4, goli ambalo lilikuwa la papatu papatu, lakini timu yetu ilitulia chini ya Mwalimu Goran Kapunovic, alitulia na kuituliza timu yetu mpaka pale ambapo ilipofika kipindi cha pili tukaweza kupata penalty ambayo ilifungwa na Eric Okutu. Kwa mkwaju ule wa penalty tukasawazisha goli, na kipindi dakika za mwisho kabisa za la salama, dakika za nyongeza kipindi cha pili, tuliweza kupata goli la pili lililofungwa na kijana wetu Abasi. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mgumu, walikuja Dodoma Jiji na walikuwa wamejiandaa na walikuwa wanasema wanakuja kuchukua point 3, lakini sisi tulijiandaa kuchukua point 3, na tunasema kama kaida yetu hapa Mwinyi, huu ni uwanja wa machinjio kwa timu zote zinazotoka mikoa mingine, zinatoka kila sehemu ya dunia hii. Zikifika Mwinyi lazima kun fayakun ziache pointi 3.